24 kwa mara nyingine tena tuna kikao cha dharura hapa na Konki Master, mzee wa kunyosha. Bwana Konki, mambo vipi?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yeah, now kukengeuka. Nataka kwenye chama.
Iko chama bwana, tuna kikao nacho.
Nataka kukimbia kambi wamie upande wa shetani, wa shetani, wa shetani.
Mambo ya kuitana vyumbani.
Yeah.
Bwana, leo nadhani sio leo, tuseme hii wiki mzima, kama umefuatilia mitandao ya kijamii huko Instagram pia TikTok, habari zinasambaa, hawa wadogo zako wale upande wa Konde Gang. Sasa hivi Konde Gang pale kwa wasanii amebaki Harmonize na mdogo wake, anamuita mdogo wake Ibraah. So kumekuwa na utofauti, wanarushiana vijembe. Sijajua vile vijembe wanarushiana kipindi wako wapi. Harmonize kwa kwake na Ibraah kwa kwake, au wako pale pale wote pamoja. So chanzo kimeanzia Ibraah kujiexpose kwenye media au kwenye social media, kwenye ukurasa wake aliposti anahitaji msaada, anadaiwa 1B bilioni 1 na Harmonize ili aterminate mkataba. Kwanza tuizungumzie bilioni 1 na thamani ya Ibraah katika lebo ya Konde Gang.
Kwa Konde Gang kumdai Ibraah bilioni 1 ni kichaa, sababu dogo mwenyewe hata milioni 100. Hakuna mziki ambao Ibraah ameufanya chini ya Konde Gang kama wasanii wengine kama wakina Jay Melody, wakina Marioo, wakina nani, yale mafanikio ya hawa Ibraah hana, sababu Ibraah hajawa msanii mkubwa kivile ndani ya Tanzania. Hana show nyingi na kubwa kama umri wake. Shanaelewa kiumri na kiumri wa mziki pia. Wengine ndio wataja hapo, mfano hiyo wao wamekuwa na mafanikio makubwa kama kina Zuchu, unavyoona kina Mbosso, ni umri wake kimziki, umri wa kimziki pamoja na umri wa kuzaliwa pia. Kwa hiyo ni kumuonea kumdai bilioni 1. Na pia madai yake kwamba Konde Gang hata vyombo vingi tu vya habari nishamsikia anajua Clouds kama Konde Gang haiwekezi kwa ukubwa, bosi ndio anajiwekeza sana kiukubwa kuliko nani? Kuliko Ibraah. Na sio tu Ibraah, wasanii wote waliokuwa Konde Gang hawapewi nafasi, kwa sababu leo Jumatatu Ibraah anatoa wimbo, wiki hiyo hiyo tena Harmonize katoa wimbo, watu watakuwa focus yao kwa nani? Kwa Harmonize. Kwa hiyo inabidi kama wasanii wako chini yako wakitoa wimbo mwachie hata mwezi mzima basi, promote kazi yake. Ushanaelewa? Kama Wasafi ambavyo Mbosso akitoa wimbo wote wanapush, Zuchu akitoa nyimbo wote wanapush, lakini wasanii wa Konde Gang wote yani kwamba kama wako underdog. Ushanaelewa? Hawana ukubwa kama yeye. Kwa hiyo tuseme anajipendelea zaidi yeye kuliko, na ndio maana wengi wamejitoa. Ushanaelewa vizuri? So kwa hiyo kumdai bilioni 1 Ibraah ni ujinga, kwa sababu hana cha kukulipa. Sana sana Ibraah tunaweza nikasema ni mdaiwa utosi mpaka unyayo, ni msanii mdaiwa tu kama wasanii wengine wote walio kwenye lebo. Ndio maana wanatoka kwa kudaiwa na hawawezi kulipa kwa sababu ni wadaiwa kutokana na mikataba yao. Shana, kwa sababu mtu kakukuta una pa kukaa na kupangisha nyumba tena ushuani Mbezi Beach, Bahari Beach, wanataka maeneo kama hayo. Kwamba wewe ni star, hutaki kukaa Ujiji Mwananyamala, hutaki kukaa kwa Mtogole, hutaki kukaa Chamazi. Unaelewa bwana? Unataka pakisho, hutaki Mbagala. Unapangishwa nyumba Bahari Beach, Mbezi Beach, a lot of cash. Bado furniture za ndani, bado smartphone kubwa, unataka Samsung, unataka iPhone. Kisha bado mavazi, bado kila kitu mtu akupimpi. Kwa hiyo end of the day mpaka unaanza kusikika, bado video unaambiwa milioni 15 au milioni 10. Umefanya video 10 ni milioni 100. Kwa hiyo unakuwa unapiga show kulipa deni. Utakopeshwa gari, unakuwa unapiga show kulipa deni la gari. Kwa hiyo wewe ni mdaiwa tu, ni mdaiwa. Na hakuna mtu kama unadaiwa kiasi hicho ukawa na mafanikio. Na ndio maana nchi za Afrika ni wadaiwa wa wazungu milele na milele. Toka enzi hizo marais waliokuwepo Afrika, wastaafu na wastaafu na wastaafu mpaka waliopo sasa hivi bado wanadaiwa na mazungu na bado wanakopeshwa deni kwa lazima. Ukikataa kukopeshwa pesa na wazungu, kwa sababu wenyewe pesa zimekaa tu, wanachotaka wakukopeshe kwa nguvu na ulipe kwa riba. Ndio ile mikataba alikuwa anakataa Magufuli. Mikataba nini? Gandamizi. Sitaki mikopo yenu. Kama rais wa Burkina Faso hataki hiyo mikopo, Gaddafi alikuwa hataki hiyo mikopo. Na ndio maana watu watatu ni maadui wa wazungu kwa sababu hakutaka hiyo mikopo.
Ushanielewa? Ukifika uchaguzi, wazungu wanakulazimisha kukopesha pesa za uchaguzi. Mwisho wa siku wewe rais unaingia madarakani, una staff, unawaachia wananchi, kila raia anadaiwa pesa. Na ndio maana Magufuli alilipa madeni ya watangulizi wake kibao, kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo na hiyo nayo ifananisha kwamba nchi za Afrika kudaiwa na wazungu, na ndio maana wanachukua wanachokitaka na kujinufaisha wao na kujenga mataifa yao. Kwa sababu ya nini? Ya madeni. Na madeni yana riba. Ulikopa bilioni 1 unabidi urudishe bilioni 1 na. Ushanielewa vizuri? So na wasanii wa Tanzania madeni haya ndio yanao wakosti. Ushanielewa vizuri? Mwisho wa siku mtu anakuja kuona sipati chochote. Nini ni star, sina chochote, nadaiwa tu. Mwisho wa siku mtu anasusa, anaamua kutafuta lebo nyingine, na akifika kula anakuta mikataba ni ile ile. Ushanielewa? Ni sawa sawa na kuruka mavi kukanyaga mavi, kuruka mkojo kwenda ukanyaga mkojo. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo kwa kumdai Ibraah bilioni 1 ni ujinga, ni kupoteza muda. Is better na mshauri Harmonize na management yake, lilizimu mwachie tu for free, aendelee na maisha yake, akatafute sehemu nyingine ambayo anaweza akainuliwa zaidi, tofauti na nyinyi mmeshindwa kumfikisha pale anapotakiwa kuwa. Ibraah kashukuru, mmenisaidia pa kukaa na kila kitu, na bado nimeweza kuwa maarufu, lakini Ibraah bado hajafika pale anapotakiwa. Wamwache aende sehemu nyingine.
Labda kwa Harmonize amesema yeye alijitahidi kufanya kila kitu ili Ibraah aondoke. Sawa, tuweze afike kwenye peak, lakini sasa imekuwa imeshindikana. Sasa shida iko kwa Ibraah, shida iko kwenye management, au shida ipo kwa Harmonize mwenyewe. Uwekezaji ambao yeye alikuwa anaamini anawekeza si thamani ya ile kweli Ibraah ambayo anaweza kufika juu.
Kosa hapo ni kwamba si Ibraah audio zake zote ni kali. Sawa, zimetengenezwa na maproducer wakali, maana yake hiyo ni pesa. Video zake zote ni very expensive, yani ni milioni 10, ni kali. Tunachozungumzia kama Konde Gang mnataka kumtoa Ibraah, mtoe kazi yake ndani ya mwezi mzima, mna promote kazi yake na kutafuta show, kwa sababu unajua mziki sasa hivi mziki wa kusubiri show za promoter upo. Zamani sisi ndio ulikuwa unasikilizia simu ya nani? Ya mapromota. Lakini siku hizi wasanii una management yako inatafuta show. Ukisubiri simu za promoter unaweza ukakaa miezi miwili huko Dar es Salaam hujapata show. Na hata Marekani wana hiyo system ya kuandaa show wenyewe. Wanatafuta wadhamini, anaandaa show wenyewe. Kama unavyoona Wasafi Festival, kuna show Diamond anaandaga kama wapi, ni wao wenyewe Wasafi. Mimi mwenyewe naandaga show zangu mwenyewe mikoani, Mambas, ilikuwa Mambas Entertainment, sasa hivi ni Mambas 24 Entertainment. Naandaa show zangu mwenyewe sababu mtaji ninao. Kwa hiyo sisubiri promoter, napanga tu na watu wangu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tuko wapi? Za promoters zikitokea fresh. Kwa hiyo mziki huko hapo. Hata Nigeria wakina Davido, wakina Wizkid nini wanaandaga show zao na management zao. Ndio maana ya kuwa na manager humble, kwamba anahakikisha msanii wangu Ijumaa anaimba sehemu, Jumamosi sehemu, Jumapili sehemu. Mnarudi. Kwa hiyo management wamepata na wewe msanii umefanya nini? Umepata, kwa sababu muziki ni nini? Ni kazi. Ushanaelewa vizuri? So nyinyi mnapokuwa na yuko chini ya Konde Gang alafu hamtafuti masoko ya show, hamtafuti wadhamini, matangazo, bado akitoa nyimbo Jumatatu, Harmonize na ana nyimbo wiki hiyo hiyo. Haiwezekani hivyo.
Au anaposti iko na Kajala.
Yes, hawa anapost yuko na Kajala push kazi ya Ibraah. Hicho ndo nachokizungumzia. Kwamba mgeane time. Hata lebo za kwetu kule si unavyoona kama umoja wa kina Jay-Z Roc Nation, kina P Diddy Bad Boy, kija kina Rick Ross Maybach Music, ukija Chase the Dream sui wakina Meek Mill wakina nani. Wanavyoamua sasa, anatoka Meek Mill wana push wote kazi ya Meek Mill. Sasa hivi anatoka Rick Ross wana push wote mpaka wakina Jay-Z wakina nani. Anatoka Jay-Z wote wana push. Wanageana nini? Time.
Ila kibongo bongo hizi lebo nahisi kama kuna kitu hakipo sawa. Huu mwaka sawa, mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa tano, wasanii watatu kwenye lebo kubwa washa drop, wameterminate mikataba. Alianza Mbosso, Wasafi, na kweli sasa hivi Mbosso design kama sijajua kama anaandaa album au labda ndio ile baada ya kutoka pale WCB Kuna mambo hayajakaa sawa. Ingawa yeye Diamond alisema mimi nakuachia for free. Sawa eh? Kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu na tuko tunaishi kama ndugu. So katafute changamoto zingine, sema ambapo unaona wewe ni sahihi. Lakini pia wakati Ibraah anaanzisha hii sekeseke la kudaiwa bilioni 1, juzi Yami kutoka lebo ya Nandy naye ameterminate mkataba, wamesainiana, hatujasikia madaiano, hatujasikia masuala ya milioni mia ngapi mia ngapi, yani ile wameitana bwana, tuna terminate mkataba, time is over, ukatafuta changamoto zingine sehemu nyingine, kimya, imeisha hivyo. Lakini kwa Ibraah na Harmonize na Lavalava naye unaona kwao ni wasanii wanne kwenye hizi lebo kubwa.
Bado Lavalava. Yeye Lavalava aligoma akajichimbia Mombasa. Wasafi wanashangaa post chochote atoe nyimbo yuko Mombasa. Sasa sijui Mombasa anafanya nini. Ndio juzi hapa ndio wamembless bwana yanaenda. Kwa hiyo tatizo ni kwamba wasanii wa Tanzania wanakosea kwenye mikataba. Na hizi lebo hazipo sawa kwenye mikataba. Yaani wao wanataka kikubwa zaidi kuliko msanii. Na ndio maana ndio taifa linaloongoza kwa wasanii kuwa mama lebo. Nilizulumiwa Konde Gang, ataenda Wasafi. Nilizulumiwa Wasafi, ataenda TMK. Nilizulumiwa TMK, ataenda Tip Top. Nilizulumiwa Tip Top Connection. Taifa hili sababu wanakurupuka kwenye mikataba. Hata ba msanii anasaini mkataba. Kuna wanasheria kibao mtaani, tena ni vijana wenzetu. Unaweza mkawa marafiki tena akawa anakusaidia kinoma kwenye kazi zako, kwenye mikataba yako, lakini hatudili nao. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo unakuta msanii anasaini mkataba ba 20%. Mwisho wa siku kashapata umaarufu. Umaarufu umeshamkinai, anaanza kudai maslahi. Mwisho wa siku sasa, sababu yeye haruhusiwi kuongea, kunegotiate biashara yoyote. Biashara zote zinapitia kwa bosi wake. Hajui bosi amesaini mkataba kwa shilingi ngapi na wala mkataba haonyeshi. Yeye anaonyeshwa tiketi ya ndege au ya basi, unatakiwa Njombe, hela iliyotolewa ni hapa. Kumbe huku imetoka milioni 20, wewe unaambia imetoka milioni 5. Hiyo milioni 5 ndio unagawana na nani? Na mwenye lebo. Kumbe kashakupiga milioni 15 ya juu. Ukija kusikia ndio msanii anakuwa na kiburi, akiambiwa kuna show Mbeya hataki kwenda. Anasema naumwa. Hataki nini? Mwisho wa siku migogoro ndio inaanza kama hii tunaosikia kwa Ibraah na nani na Harmonize. Ndio wanakuaga na mgomo wa hivyo.
Ila mimi nilitegemea mgogoro uwepo kati ya Ibraah na management ya Konde Gang.
Kwa sababu mimi ninavyojua kwenye mikataba hai, ukiangalia hata sasa hivi Chris Brown kwenye nani yake kwamba unataka chorus yangu imeandikwa pale ni dola ngapi? Unataka verse yangu ni kiasi fulani. Unaona wenzetu walivyo wazi. Eminem ndio msanii wa hip hop Marekani. Verse yako ukiitaka ndio ni pesa nyingi kuliko rapa yoyote Marekani. Na iko pale imeandikwa. Kwa mimi nikitaka kufanya collab na Eminem najua kabisa, yani sina haja ya kunegotiate na Eminem. Yani iko pale, mimi nailipa management, yeye anaweka verse.
So kwa hakiki kinachoendelea
Kwa hiyo hawa wasanii, kwanza kosa kubwa, mimi siwezi kuwa chini yako alafu siruhusi kuongea biashara yoyote mpaka wewe. Alafu wewe unavyoongea biashara hiyo ya show au ya matangazo, sawa, wewe uko Temeke, mimi niko Bahari Beach hapo. Mikataba unaposaini kule, sijui wewe umesaini shilingi ngapi show ya Bukoba, na wala huo mkataba huwezi kuni. Kwa nini sifikie hatua hizi lebo kwamba mnavyosaini msanii na mwenye leo kwamba bwana show tukipata mimi msanii ni milioni 10. Kwa hiyo wewe mwenye lebo hata ikiingia milioni 20 mimi hainifai nini? Sio, unanielewa vizuri hapo? Mimi bei yangu ya kila show ni milioni 10. Kwa hiyo wewe tafuta masoko, ikiingia milioni 20 mimi haifai nini? Hainusu, ila cha kwangu ni ngapi? Ndio mikataba ya wenzetu.
sasa mimi
Sasa hapa wewe una negotiate biashara milioni 10. Alafu unakuja unaniambia mimi nimetoka milioni 5 na mkataba hujanionyesha. Mimi nishawahi kwenda Uganda kupiga show tukiwa na Mr. Blue. Mimi nikagoma hapa hapa na utako wa mkataba. Na nikaambia kesho sipandi ndege kwenda Uganda. Na huo mkataba alikuwa anashiriki Gadi na Jia Bashi marehemu wa Clouds. Mimi naongea ukweli.
Mr Blue ni shahidi kwenye hili kwa sababu ilikuwa mimi na Mr Blue kwenye show ya East Africa, Uganda. Gada anatufuata sisi Mwenge, atupeleke airport. Nikaambia mimi sitoki hapa nyumbani mpaka hela yangu. Na nataka huo mkataba kwa sababu jamaa ametoa advance. Hela nyingine tukifika ndio fanya nini nimaliziwe. Mimi nikasema siendi kupanda ndege kwenda, sawa wametoa hii advance, lakini nautaka huo mkataba ili nisafiri nao kwa sababu wewe hauendi. Sio, unanielewa hapo? Wewe Gardner Jia Bashi hauendi na sisi, naenda mimi na Mr Blue na tiketi za ndege si unazo hizi hapa eh. Nataka huo mkataba. Na kipindi hicho Mr Blue alikuwa chini ya Gardner na JD kama unakumbuka hiyo lebo.
Sasa hapa sasa mimi
Unajua mimi nikagoma. Sasa kule mimi natakiwa matangazo yalishafanyika. Gardner akatepeta. Akatoa ule mkataba. Na Bushoke nafikiri na Bushoke alikuwa kwenye show. Kweli akanipa mimi mkataba. Mr Blue sasa yesi yuko chini ya Gardner na DJD kwenye level yao atajijua huko. Kweli hapo tukakutana tukalamba mwe mpaka Kampala.
Na ule mkataba ulikuta ni sahihi kiasi ambacho umeahidiwa kupewa.
Yes. Ushanaelewa vizuri. Ila mimi niliutaka kwa sababu jamaa wakizingua sina ushahidi. Kweli nikaenda na ule mkataba. Kufika kule tuko hotelini. Mimi, Bushoke na Plezo wa Uganda alikuwepo. Yaani ilikuwa show ya East Africa. Mr Blue yeye anatoa toa tu macho hivi. Kamuulize. Sasa baadaye nafika gari hizi hapa kutupeleka uwanjani na Kivubo Stadium uwanjani hapo uwanja wa mpira. Mimi nikamwambia sitoki hapa. Nataka balance iliyobaki. Hapa Mr Blue tayari washampeleka. Na wale jamaa wanaongea na Gardner, Gardner anamwambia Mr Blue wewe deda. Hela yako ninayo. Sasa mimi kweli jamaa hotelini wakaleta mzigo. Mzigo kweli nikaenda nikapiga show nikashuka fresh. Mr Blue aligewa $100 tu. Yaani hiyo ni ya kutumia njia kwa sababu tiketi ya ndege anayo. $100 ya kutumia njiani kwa maana hela anayo nani? Anayo bosi wake Gardner. Kufika huko Mr Blue ananiambia hajapewa chochote katika malipo yake. Kwa hiyo aliambulia hela ya kula njiani na hiyo $100 aligewa na promoter ya kula njiani kutoka Uganda to Dar es Salaam. Kamuulizeni Mr Blue. Hawasemagi tu hawa. Hawasemagi, kamuulizeni Mr Blue. So unaenda Uganda, unaambulia $100 ya kula njiani. Kwa sababu kuna mchezo hadi kuna mchezo unaambiwa ukifika tu Zanzibar promoter atakupa hela yako. Kumbe hela iko Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam nakwambia hela iko Zanzibar, tayari ulishakula za uso. Na ushahidi hauna. Kuna wasanii karibu 6 walishawahi kwenda Uingereza, kina Mandojo Mokaya, kina